Mada ikisema, je, ni kwa nini CCM wanaogopa kutambua Tanganyika kama nchi? Hii ni moja kwa moja unakuwa umegusa serikali tatu ambayo ni takwa la wananchi kwenye rasimu ya Jaji Sinde Warioba, na wananchi walitoa maoni yao wakati rasimu ya Jaji Sinde Warioba walipopita mtaani, wananchi walitoa maoni na kwa 80% wananchi walihitaji kuwa na mfumo wa serikali tatu. Sasa kama wananchi walitaka hivyo, na Jaji Sinde Warioba alikwenda bungeni akahutubia bunge, na kati ya mifano ambayo aliitoa nitanukuu mifano mitatu tu. Alisema Tanganyika tuna waziri mkuu ambaye waziri mkuu wa Tanganyika hahusiani na masuala yoyote ya Zanzibar. Akasema Tanganyika tuna spika wa bunge ambaye spika wa bunge wa Tanganyika hahusiani na jambo lolote la Zanzibar. Hii mifano ya Jaji Sinde Warioba. Akasema Tanganyika tuna waziri wa fedha ambaye waziri wa fedha wa Tanganyika anadili na masuala ya Tanganyika. Sasa leo hii Mheshimiwa Tundu Lissu alipokuwa yuko pale Babati aliibua mjadala mkubwa sana ya kusema Tanganyika kwa sasa tunaongozwa na rais ambaye ni Mzanzibari. Hauwezi ukakataa kwamba Rais Samia Suluhu Hassan sio Mzanzibari. Kukataa ni kujivika upofu wa kutokukubaliana na serikali tatu. Unapokubali kama Rais Samia ni Mzanzibari, basi unaikubali hoja ya serikali tatu ambayo sisi tunataka. Kama ambavyo leo hii baada ya muungano Zanzibar ilibaki kuwa nchi, sisi Tanganyika tusarenda Tanganyika ili tubaki na serikali ya muungano, tupate nguvu ya kuwatawala wa Zanzibar. Sema chaguzi zote Tanzania bara, yani Tanganyika, tunavusha jeshi kwenda kuwapiga na kuwaua Wazanzibari. Baada ya Maalim Seif kushinda uchaguzi wa mwaka 2015, Magufuli alimpa maelekezo Jecha atengue matokeo ya Maalim Seif akitokea Tanganyika. Ukiona tunazungumzia kwamba kuna rais Mzanzibari anakuja Tanganyika kuja kuuza rasilimali za Watanganyika, tunazungumzia kuhusu habari ya serikali tatu. Leo hii tukipata serikali tatu, basi rais wa Zanzibar atadiri na masuala ya Zanzibar, rais wa Tanganyika atalinda rasilimali za Tanganyika, rais wa muungano atadiri na mambo ya muungano. Leo hii kuna watu wanaleta hoja eti tukizungumza hivi tunakuwa wabaguzi. Sisi Watanganyika wabaguzi? Ukija Tanzania bara kila sehemu kuna duka la Mpemba. Sisi ubaguzi wetu ni upi? Hatumsemi Mpemba na tunamuungisha bidhaa Mpemba kwa sababu tunaishi vizuri kama Tanzania. Ni urisi wa upendo ambao tumeridhishwa na vizazi ambavyo vimepita, lakini inapokuja hoja ya kuzungumzia Mzanzibari kuja Tanganyika, mali za Tanganyika, ni rais gani wa Tanganyika anaweza akaenda kuvuka Zanzibar akaenda kujimilikisha mali za Zanzibar? Tunaweza wa kuwapiga na kuwaua kwenye uchaguzi kwa sababu tuna force kuwa na huo muungano ambao sio ridhaa ya Wazanzibari wenyewe, ni muungano wa watu wawili tu walikaa sebuleni wakubali kusaini huo muungano, kwa sababu kama muungano huu ungekuwa una ridhaa ya pande zote mbili usingekuwa una changamoto. Zanzibar wangeruhusu kufanya uchaguzi wao, wangepata viongozi wao, tusingevusha jeshi kwenda kuwapiga kwenye uchaguzi, kwa sababu hatuhitaji Wazanzibari wajitawale. Huu muungano umekuwa ni maumivu makubwa, na watu wengi ambao wamekufa kwenye huu muungano ni Wazanzibari. Mimi ningekuwa Mzanzibari leo, ikitokea hoja kubwa kama hii ningeshangilia, kwa sababu ni hoja ambayo inakwenda kuibua mjadala wa serikali tatu. Sasa twende kwenye hoja ya msingi. Mama yetu mpendwa ambaye alituachia nchi yetu, mama ambaye alituachia milima, mlima wa Kilimanjaro, akatuachia maziwa, ziwa Victoria, akatuachia bahari ya Hindi. Mama yetu mpendwa, Mama Tanganyika. Na sisi Watanganyika tumemmisi mama yetu. Baada ya baba muungano kuoa hii familia, basi mama yetu alitekwa. Mpaka sasa Tanganyika anashikiliwa kama mateka. Sisi Watanganyika tunahitaji serikali yetu ya Tanganyika. Kama kweli huu ulikuwa ni muungano, kuungana sio kusalenda. Yaani mimi ninapotaka kuungana na mtu haimaanishi tunapoteza mtu ndio tunaungana. Tunaungana, kuna kitu cha tatu kitakiwa kiongezeke tu, serikali ya muungano, lakini Tanganyika ingekuwepo na mambo yake. Okay, tulitakiwa serikali tatu: serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, serikali ya Tanganyika. Watanganyika tunamhitaji mama yetu. Yaani sisi tumepotelewa na mama yetu. Mama yetu huyu anashikiliwa mateka baada tu ya muungano. Mama yetu Tanganyika akashikiliwa mateka. Tunahitaji kuwa na rais wa Tanganyika atakayelinda rasilimali za Tanganyika. Sasa hivi amekuja Rais Samia Suluhu Hassan, amebinafsisha Ngorongoro, amebinafsisha Ruaha National Park, amebinafsisha Kia. Jamani, yani tusiseme, yani sisi ni mazuzu kiasi gani tunyamaze. Rais angekuwa Mtanganyika anafanya mambo haya tungekomaa, kwa sababu ni Mtanganyika. Kwa hiyo nimuombe dada yangu sana, mama yangu Fatuma Karume. Nikimkumbuka Zanzibar, Maalim Seif alikuwa na spirit. Hotuba ya Maalim Seif kila akizungumza atazungumzia mamlaka kamili ya Zanzibar. Hajawahi kuacha ajenda hiyo, ndio ajenda ambayo imempatia heshima. Lakini sasa hivi husikii mtu yoyote akizungumza habari ya mamlaka kamili ya Zanzibar, humsikii mtu yoyote akizungumza habari ya serikali tatu. Na hii ni ajenda ambayo iliwatoa Ukawa bungeni Dodoma. Nadhani ilikuwa ni ajenda ya kwanza kabisa wakijadili muungano. CCM itakapokuja suala la muungano, watatumia hoja yoyote kuzima hiyo hoja. Utaitwa mbaguzi, utaitwa hutakii mema muungano. Alikuwepo Mtikila. Mtikila alikuwa ni pro muungano, lakini mpaka sasa Profesa Mtikila alisema huu ni unyani, akaita apedomia. Ukiona kuna watu wanazungumzia habari ya muungano, wewe unaanza kuzungumza habari zenu za ubaguzi. Mimi ukiniita Mtanganyika, hata uniite siku tatu siku nne. Na ndugu zetu wa Zanzibar wamekuwa sensitive sana kwenye ishu ya ubaguzi, ndio maana wamefikishwa hapo walipo. Inatakiwa tukomae. Kama tumekomaa kisiasa, basi tuvumilie hata maneno. Sisi Watanganyika, hata mtuiteje, tutashukuru kwa sababu tunahitaji kuisaidia nchi yetu, tunaitafuta Tanganyika yenu. Nyinyi mna Zanzibar, sisi Tanganyika yetu iko wapi? Yaani tukikuuliza watu wa Zanzibar, wapendwa wetu sana, basi watakatifu hawa hawana makosa hawa. Sisi Tanganyika yetu iko wapi? Yaani leo tusiseme hatuna Tanganyika wakati haipo. Tunaitaka Tanganyika yetu, na sisi tukawa tukija Zanzibar. Mimi nikienda Zanzibar siruhusiwi kupiga kura mpaka niwe na kitambulisho cha mkazi wa Zanzibar. Yaani Mzanzibari mwenye kitambulisho cha mkazi wa Zanzibar ndio anaruhusiwa kupiga kura. Mimi nisiruhusiwi kumiliki ardhi Zanzibar. Mimi leo nina uwezo tu nikaenda Zanzibar, nikaoa, nikawa na mke akaja bara, Mpemba akaja bara, akachukua ardhi ya Tanganyika, akaoa, akaishi Zanzibar, akawa na miradi mikubwa huku. Tunao huku Wapemba wapo huku wengi tu, wana maduka yao, wana biashara zao za mafuta wanafanya, Waarabu tunao wengi tu kutoka Wapemba kutoka Zanzibar. Hatusemi, hatuwabagui, tunawapenda, tunaishi nao, tunawatania. Lakini inapokuja swala la maslahi makubwa ya taifa letu la Tanzania, lazima tusikilizane. Sasa hivi tunahitaji katiba mpya, ni kurejesha mamlaka kwa wananchi. Ukizungumzia ishu ya ardhi, unarejesha mamlaka ya watu wa Tanganyika kuamua kuhusu nchi yao na ardhi yao ya Tanganyika. Leo hii ardhi ni mali ya umma tunaambiwa, ambaye ni mdhamini wake ni rais. Rais Samia ni rais. Labda nimalizie kwa kusema mambo yafuatayo kwa kifupi sana. Hoja aliyochokoza Mheshimiwa Tundu Lissu na kuitwa mbaguzi ina uhusiano wa moja kwa moja na serikali tatu. Sasa niwaulize ndugu zangu wa Zanzibar ambao wanamuita Mheshimiwa Tundu Lissu ni mchochezi au ni mbaguzi, wanasimamia hoja ipi? Je, hawataki serikali tatu? Kwa sababu ukimsikiliza Tundu Lissu moja kwa moja, msimamo wake akiwa kwenye bunge la katiba, msimamo wake tangu mwaka 2010 na 2006, 2013 mpaka 2017 anapigwa risasi, alisimamia kidete kuwatetea haki za Zanzibar. Ameibua mambo makubwa ambayo hata Wazanzibari wenyewe hapo mwanzo hawakuwahi kuyaibua. Nimesikiliza hotuba mbalimbali za watu wa Zanzibar. Watu wa Zanzibari wakizungumza wanatuita sisi ni Watanganyika. Hata ishu kubwa ilivyotokea ishu ya bandari, nilimsikiliza Jussa akisema mmesikia huko Tanganyika huko kuna kimbembe kimeibuka, watajuana wenyewe huko Tanganyika. Hatukusema kama ubaguzi, ni hoja. Sisi ndio tujibu hoja ambazo wanazungumza. Kwa hiyo tuendelee kudai katiba mpya, tupate katiba mpya, tuipate Tanganyika yetu. Zanzibar iwe nchi kamili yenye mamlaka kamili. Leo hii rais wa Zanzibar alitangaza kuhusu kuchimba mafuta Zanzibar. Bila shaka hii ni mali ya Wazanzibari. Tanganyika tuna dhahabu, Tanganyika tuna mbuga za wanyama, Tanganyika tuna rasilimali za kutosha. Licha ya kuwa kuna masuala ya muungano na kuna masuala ambayo sio ya muungano,